Wa mbele kankanka. Mbona tulikuwa tunakukubali bwana, una haja gani ya kutuvuruga? Hey.
Kama kutakuwa kuna mtu yuko karibu na yule mtumishi wa Mungu au mwimba nyimbo za Injili ambaye amechoma gari yake moto kwa sababu hiyo gari sijui alipewa msaada na mtumishi wa Mungu kutokana na maneno ya watu maybe huenda na kufeli kimaisha, watu wakamshauri, wakatokea washauri wengi wakasema maybe umechukuliwa nyota na fulani, maybe fulani ni Freemason, maneno kibao kibao. Mimi siwezi kuanza kumlaumu kwa yeye kuchoma gari, lakini ningependa kutoa somo au mafundisho kutoka kwenye hayo mambo. Watu wengi tumekuwa tukiaminishana vitu ambavyo havipo. Kwa maana gani? Yule mtu kama kuna mtu yoyote yuko karibu naye, yani kama uko karibu na huyu mtu ambaye amechoma gari, mimi nadhani zile sio akili zake, ni akili za watu wanaomshauri. Yani kwenye haya maisha ukipata washauri wapumbavu, ukipata washauri wajinga, ukipata washauri ambao hawana akili, huenda kutokana na wivu wa nabii fulani ampendi nabii fulani, akaamua kumtumia fulani.